Kwa kitabu cha Wafalme wa Kwanza ile sura yake ya 18 mstari wa 37 hadi mstari wa 40, na baadaye tutasoma kitabu cha Paulo mtume kwa Waebrania ile sura yake ya 11 na mstari wa 24. Tutaanza na Wafalme wa Kwanza 18 37 hadi 40. Tusome katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Unisikie ee Bwana, unisikie kusudi watu hawa wapate kujua ya kuwa wewe Bwana ni Mungu, na ya kuwa wewe umegeuza mioyo wakurudie hawa. Bwana ni Mungu, na ya kuwa wewe uwageuze mioyo hawa wakurudie. Pale pale moto wa Bwana ulishuka ukateketeza sadaka ya kuteketezwa na kuni na mawe na mavumbi, ukaramba maji yaliyokuwa ndani ya mfereji. Na wakati watu wote walipoona wakaanguka kifudifudi, wakasema, Bwana ndiye Mungu, Bwana ndiye Mungu. Na Eliya aliwaambia, kamateni manabii wa Baali, msiache hata mmoja kukimbia. Wakawakamata, na Eliya aliwatelemsha hata kijito cha Kishoni, akawaua kule. Ni neno la Bwana. Waebrania 11:24. Waebrania 11 ile 24 yake na 4. Waebrania 11:24, tusome mjina la Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa imani Musa wakati alipokuwa mtu mzima alikataa kuitwa mwana wa binti Farao. Amen. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie. Somo ambalo tutakalolizungumza kwa siku ya leo ni somo ambalo linasema nguvu ya imani ni hatua. Kusudi imani kuwe na nguvu ni lazima pakuwe hatua. Bwana Yesu atusaidie. Nguvu ya imani ni nini? Ni hatua. Ambia mwenyeko pembeni yako, kusudi imani yako idhihirike, inakubidi kufanya hatua. Bwana Yesu akusaidie sana. Nguvu ya imani ni hatua. Wakati tulisoma kitabu cha Wafalme tukasikia Nabii Eliya. Eliya alikuwa mtumishi wa Mungu, alitumikia Mungu kwa wakati ambao Mungu alimkubali atumike. Bwana Yesu akusaidie sana. Mimi napenda sana huyu Nabii Eliya, iko sawa mtumishi wake alitumika vyema. Uambie Mungu akusaidie katika utumishi wako, ujue kutumika vyema. Eliya katika utumishi wake, kwa sababu katika utumishi kuna vipindi mbalimbali. Bwana Yesu akusaidie. Katika kuamini Mungu kuna vipindi mbalimbali. Eliya katika kuamini kwake Mungu, katika ule utumishi wake alikutanana na jaribu, akakutanana na mtihani. Ndio kwa maana nampenda sana Yakobo. Yakobo anaandika barua yake akisema ya kwamba hakuna kitu kitakachokufanya uonekane ya kwamba umeamini usipopita katika majaribu. Eliya kusudi ionekane kwa watu wote ya kwamba kweli ameamini Mungu, alikutana na jaribu. Bwana Yesu akusaidie. Hii imani ambayo tuko tunaizungumza, kitu ambacho kinaitwa imani. Imani ina aina tatu, kuko sorte tatu ya imani. Kuko imani ambayo inaokoa, imani iokoayo ni imani, na pako imani inayopoteza. Imani ipotezayo, mtu anaona kama hapa mimi napotea, lakini aliamini kupotea yeye peke na iko anaona. Na pako pia imani ya tatu ni imani yenye mtu anaamini asilolijua. Bwana Yesu akusaidie. Kuamini usilolijua ni imani tatu ambazo kila mwanadamu anakutana nazo. Lakini mimi napenda sana Eliya alikuwa katika imani iokoayo. Bwana Yesu akusaidie. Eliya akakutanana na shida.
Kubwa ilikuwa ni wakati mbaya, kwa sababu kila mtu anakuwa na kipindi chake na anakutananaka na wakati wake. Sote hatukuitwa kwa kipindi kimoja wala kwa hatua moja. Wakati wa Eliya ulikuwa utawala mgumu, ni wakati ambapo mfalme Ahabu alitawala na mkewe aliitwa Yezebeli. Walikuwa watesi, walikuwa waabudu miungu. Bwana Yesu akusaidie sana. Lakini katika huu ugumu ambao Eliya alikutanana nao, manabii wa Baali ambao walikuwa wa mke wa mfalme, yani Yezebeli, hawakutaka neno la Mungu lisemewe kwa mji wa Israeli. Bwana Yesu akusaidie. Wakati mfalme ndio anatawala Israeli na mke wa mfalme pamoja na mfalme ndio hawataki watu waabudu Mungu wa kweli. Ujiulize, Eliya alikuwa katika wakati gani? Wewe hapa tungali tunakuita, unaomba, unaenda, hakuna wa kukuderange, hakuna wa kukuuzi, lakini wengine wenye wako katika nchi za Uislamu akisema jina la Yesu ile siku hana bahati ya kuishi. Bwana Yesu akusaidie. Wewe hapa kuomba ni kubembeleza, kuingia mkanisa ni siku hauna manguo za kufula, kukuya kukanisa ni saa yenye hauna kazi, saa yenye maharage haiko mkiwanja, saa yenye haukumwanga mihogo mkiwanja, ndio utaenda kukanisa. Haujui pengine walipitia nini kwa ajili ya hii imani. Bwana Yesu akusaidie. Eliya iko katika mji wa Israeli, mfalme Ahabu anatawala, na ukisema jina la Yesu anakuwa. Biblia inaniambia sema bakaua manabii yote, manabii wa kweli, kwa sababu walisimama katika imani iokoayo. Bwana Yesu akusaidie. Hata kama ungaliona kifo, ujue kwanza niko katika imani gani. Ukikuwa katika imani iokoayo, usimame imara. Mungu ni mtetezi wa wale wanaomwamini. Ndio kwa maana Paulo anaandikia wandugu wa Ibrania kwa ile sura yake ya 11 na mstari wa 6, haiwezekani kupendeza Mungu pasipokuwa na imani. Na kusudi mtu apendeze Mungu, afanye vyenye Mungu ataona kama kweli huyu ni wa kwangu, cha kwanza ni kukuwa ameamini Mungu. Bwana Yesu akusaidie. Utabakia huko unajiuliza na wewe unaamini nani na unaamini nini, kusudi Mungu apate kukusaidia. Eliya bakaua manabii wa Baali wote, bakaua manabii wa Mungu wote, wale wanabii ambao walitabiri kweli, wenye walisema katika msimamo wa Mungu, manabii wa Baali wakawachinja. Eliya akakutana amesalia peke yake. Eliya akasema, nitafanya nini? Niko katika wakati mgumu, mfalme akiniona ni hatari, nikienda huku ni hatari. Pamoja na hasira za Eliya, Eliya akasema kwa hasira, akasema kama Mungu wewe ndio mimi naombaka mvula isinyeshe mu Israeli muda wa miaka 3. Watu wa Israeli wajue kama kweli wewe ndio Mungu. Unajua maombi ya mtu wa imani Mungu anatimizikaka kupitia yake. Bwana Yesu akusaidie ukuwe mtu wa imani. Wakati Mungu alisikia, Mungu akafunga mvua. Mvua ikasimama, Israeli bakasantile, bakateseka. Eliya hakubakia tena, Eliya akakimbia, akaenda kujifichika. Eliya akakuwa mtu mwenye anaishi mpori. Unajua, katika kuamini kwako Mungu, katika kutumikia kwako Mungu, usishangale bale benye uliwaza ndio bakuwe benye wanaanza kukimbiza msafari. Eliya iko Israeli, mfalme wa Israeli ndio iko anawinda Eliya. Lakini mimi napenda Eliya sana, hakuangusha imani, alibaki katika imani iokoayo. Bwana Yesu akusaidie ukuwe na imani yenye inasimama. Eliya akakimbia. Eliya kukula yake kakuwa shida, kukunywa kakuwa shida. Biblia inaniambia pako wakati Eliya akaambia Mungu, Baba, afadhali uniue kuliko niishi. Unajua Mubukristo, Mubukristo pako siku utasema omwe ningalikufa kuliko nibakie niko naishi, lakini Mungu angaliki na misio na wewe, usikate tamaa. Bwana Yesu akusaidie. Hata wote wangalikugeukia, tumaini yako ibebe kwa Mungu. Yeye anajua, kwa sababu anapomuumba mwanadamu anamkonfirme na misio yake. Eliya wakati aliona njaa chini ya mti wa mretemu, ule mti wa mretemu hakuna mtu ambaye angaliusogelea. Biblia inasema sema kama mtu akikuwa karibuni 50 metre Kama Yesu akiwa upande wetu leo, Daudi anasema nani atakuwa juu yetu? Hakuna, hata mmoja hatakuwa. Eliya anasogelea mti, mti na uwa wengine na mie niue, sasa nipumzike wapi? Mti namwambia siku za kuwa ndaweza kuwa, lakini kama Yesu alisema uishi, sina uwezo. Bwana Yesu akusaidie. Hata sie wote tujikusanye, kama Yesu anasema ni bure, tunasumbukia bure. Ndio kwa maana kwa kila hatua uwe na imani yokoayo. Eliya akafika chini ya ile mti akalala, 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 akasema kama hii mti haikuniua, njala haitaniacha. Njala, Mungu anajua kila mtu kadiri alivyomtengeneza. Mungu akaamuru mpaka kunguru abebe Eliya chakula, kwa sababu Eliya aliona njaa. Eliya alipokula, Mungu akamwambia haiko wakati ya kufa, lakini ni wakati ya kuendelesha safari. Uende uhakikishie mfalme Ahabu ajue ya kwamba mimi ndimi Mungu. Bwana Yesu akusaidie. Mungu hawezi kukuinua usipokuwa umepita katika kipindi mbalimbali. Pita kwanza na baadaye utaona mkono wa Mungu. Bwana Yesu akusaidie. Wewe Yesu alilala njala limoya na ukakuwa desi na ibu Kristu na hapana. Mwenzenu alilalaka njala ya manjala, lakini Mungu akajua pako vyenye angali atafanya kusudi jina la nani lizihirike? Jina la Mungu. Bwana Yesu akusaidie. Eliya katika kuamini kwake Mungu, Mungu akamwambia Eliya, uende sasa ukutanane na mfalme Ahabu umwambie kama mimi ndimi Mungu. Eliya akamwambia, baba, mfalme Ahabu mfalme, pako zingine ngazi usikaramukie, pako zingine ngazi usikaramukie, utembee polepole. Bwana Yesu akusaidie. Eliya alijua ijapokuwa na unabii yangu, ijapokuwa na kusema yangu na Mungu, lakini kwa mfalme inaomba kwanza nishuke. Bwana Yesu akusaidie. Tatizo yenye uko nayo Mkristo yako haujajua kushuka kusudi ungoe saa ya Mungu. Lakini Eliya akajua, akasema Bwana, nitarudia. Eliya anarudia, Eliya anarudia, Eliya anakutanana na mtumishi wa mfalme Ahabu, bako wanatafuta mayani ngamo kwenye bumutoni bulikuwako juu kila mtoni lishakauka. Pembeni ya kichaka mfalme iko anakata mayani kusudi abebee nyama zake, ng'ombe zake, makondolo zake na mambuzi zake na mafarasi na mapunda. Wakati Eliya anakutanana na ule mtumishi anamwambia, Bwana, uende uambie bwana wako kama umemwona Eliya. Akamwambia, baba, mbona unanitakia kukufa? Bwana Yesu akusaidie. Tatizo yenye inatuma ungaliki na oga, ungaliki na imani ya kitoto. Wakati Musa yeye alikuwa mtu mzima, oga ukaondoka. Bwana Yesu akusaidie. Kumbe pako imani ya kitoto byenye vinatuma ungali unazimia zimia Mkristo, leo uko Mkristo, kesho mpagani, ungali na imani ya kitoto. Kama ukikuwa mtu mzima, utakuwa na imani ya kuamua. Utasema kusudi imani yangu idhihirike, ni lazima nifanye hivi. Biblia inatuambia Musa wakati yuko mtoto alikubali mateso kwa Farao, akakuwa mtumwa kwa Farao. Alipokuwa mtu mzima akakuwa na imani ya kuamua, imani ya hatua, akasema kuanzia leo mimi natoka kwa Farao, atake astake, leo mimi natoka. Eliya kwa sababu alikuwa amekuwa sasa mtu mzima, akamwambia uende mwambia Eliya yuko hapa, aseme papa, kisi tunakujua unapotea, saa utapotea, shingo yangu itakuwa halali kwa mfalme Ahabu. Akamwambia leo sikukuya juu ya kupotea mfalme, lakini nilikuya nimdhihirishie mwenye mimi nakuwaka naye. Bwana Yesu akusaidie. Ujue mwenye unakuwaka naye. Unajua kama mtu yuko anatembea na hajui vyenye anabeba, ni probleme kwenye iko. Mimi napenda sana ninaposoma kitabu cha Esteri, mimi naona huyu mtu ambaye aliitwa Mordekai. Mordekai yuko anachunga Esteri munyumba, hajua anachungaka nini. Mtu mwenye iko neglige, yatima, hana baba hana mama, iko kwa myomba. Lakini mimi napenda sana Mordekai. Alionaka nyota kabla haiangaza. Lakini katika nafsi ya wanadamu wa leo, mpaka kwanza umjue baba yake ndio nani, alikuwaka na kazi gani, Alikuwaka nani kusudi alale mumwangu? Anatoka wapi? Lakini Mordekai akajua kitu kimoya, Esther pako siku imani yake ingalitangaza, nyota yake itaonekana. Esther akakia kuwa msaada kwa Israeli nzima. Hakuokoa tena Mordekai tu, lakini Israeli yote ikapata ushindi juu ya Esther. Sababu gani? Mordekai alimchunga. Mungu akusaidie, usikuwe nauliza kwanza avia mtu mbele umalizie kitu. Usaidie na mwenye haujui, kwa sababu haujui kesho na haujui nyota yake ni gani kesho. Bwana Yesu akusaidie sana. Mimi napenda sana Eliya. Katika hii yote akaambia ule mtumishi, usiogope, waambie mfalme niko hapa na unaniona na mimi nahitaji nione mfalme. Huyu mtumishi alitetemeka mpaka akasikia jasho ikikatika. Unajua bakutumane kwa Kagame sai uende waambie Kagame kama Kongwe nasema kesho itakia mkata kichwa, wewe kwanza hautarudia. Yako kwanza ndio atatangulia kale. Huyu mtumishi akasema hapa mzee Elia, kumbe hivi ndio ananifikiria. Elia akamwambia usiogope. Mpaka huyu mtumishi anaanza kusema, anamwambia hata mie niko na wengine wenye wanaitaka jina la Mungu, mimi nawafuchika kwangu, niko na bakulisha, niko na balalisha. Aya ndo naanza taka nikufe. Elia akamwambia mie ndo mimi nasema, na kama mimi nasema hautakufa. Bwana Yesu akusaidie. Wakati watakupangia kukufa, Mungu anapanga kama uishi na uishi, na wale wenye walizania kama utakufa ndio watakusapoti katika Mungu. Bwana Yesu akusaidie. Huyu mtumishi akasema basi Elia, manake mie maisha yangu mimi naitoa, imani yokoayo. Akaenda akafika kwa mfalme, mfalme yuko pale mpori, akamwambia mfalme, mimi naona ule jamaa. Mfalme aligeuka haraka, nani? Nani uliona? Iko sasa tunaweza ambia simba, mimi nakuletea kondolo. Simba nasema pale sasa. Bwana Yesu akusaidie. Wakati mtumishi anaambia bwana wake mfalme Ahabu, mimi naona ile ni jamaa yenye inatusumbua na njaa, yenye ilisemaka mvule sema, akamuuliza nani uliona? Aseme Elia. Akamwambia hapana. Elia aseme kabisa, na anasema mkutane fasi fulani. Mfalme akamwambia bila haiwezekani, wala haiko Elia. Aseme mimi peke na macho yangu Isa huko ngambo ya hapa, Elia alikuwa hapa, tulikuwa tunaongea naye, na anasema tumkutane hapa, ataongea na wewe. Mfalme akamwambia leo sasa shingo yake ni halali yako. Bwana Yesu akusaidie. Sasa watapanga bakate kichwa, ndio sasa Mungu atasema kama leo sasa bakuangalia kwa heshima, kwa sababu uko mtu mwenye imani, imani inayookoa. Elia akafanya hatua. Elia akakutana na mfalme Ahabu, akamwambia mfalme, wewe ndio nilikia tafuta hapa, nilikia kuambia ya kwamba kusanya wale watu yako wote uwalete hapa, tujue Mungu wa kweli ni wa wapi. Kama mwenye mie mimi naombaka sawa, kichwa changu mwikati mlishakata vichwa vya mingi, na kama ni Mungu wa Baali ndio wa kweli tumwabudu, mie nisikue. Lakini kama wewe ndio wa kweli, manake na mwewe msikue, batu waabudu katika Mungu wa kweli. Mfalme akamuuliza, wewe Peti Elia, weye mbona unataka kufa sasa? Hizi siku zote unapotea, unakia na mahistoria za mrefu mrefu, unawaza ndio ni kuacha. Akamwambia mfalme, hii ni mtihani ya mwisho. Unajua vyenye vitatuma ukuwe na nguvu ya kuresiste mbele ya adversary wako ni wakati unajua vyenye uko navyo. Bwana Yesu akusaidie. Kama haujui vyenye uko navyo, hata mpepeo kipita utaanguka. Kitabu cha Ufunuo kinasema waoga wote hawataingia katika ufalme. Baboga bote hawakuchagulaka keki swaki. Kama unakuwa kama moga hautakanyaga kule. Bwana Yesu akusaidie, ukuwe na imani yeye itakuokoa. Mfalme akaambia Elia, maistware wako leo ndo mwisho. Akamwambia papa, kusanya wale watu, na badala ya kukusanya wale watu bikuwe bisikue, mvula itanyesha. Elia mfalme akamwambia sasa leo uanze jitayarishe. Programu inaitika ndio, tukutanane kumlima wa Karmeli. Uambie Israeli yote bakuye, ulete na wale manabii bako. Mfalme Ahabu Akaleta manabii wa Baali. Biblia inaniambia walikuwa 450, 450 personnes. Na manabii wa Ashera wakati walisikia wakasema, na alishakutesa. Nabo walikuwa 400. Bakaenea 850 personnes. Bale tu ni manabii. Hayakuwa na watu ya mkartier, hayakuwa na wasoda ya mfalme benye wanamuescorte, na misio yao ni moya, kichwa ya Elia leo. Leo tuikanyage. Bwana Yesu akusaidie. Kama ukiwa na imani, hata wangalifanya programu ya yeye, Mungu anatetea mtu wake. Ndio kwa maana wakati nilisoma kitabu cha Waebrania ile 10 na ile mstari yake ya 10, sura ya 10 mstari wa 37 na wa 38, inasema ya kwamba ule ajaye atakuja na wala hatakawia, lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Mwenye haki ataishi kwa imani. Kama mtu yuko na imani, hakuna vile vinaweza kumtingiza. Shida yenye tuko nayo, tuko na imani ambayo hatujui ya kupapasa papasa. Paulo anaandika kitabu cha Matendo ya Mitume, alipofika Korinto akakuta watu wanaandika kumadhabahu Mungu asiyejulikana, kubibambazi Mungu asiyejulikana. Akawauliza, nani huyu mnaandika? Akasema huyo ndio Mungu mwenye sisi tunaabudu, mwenye hatujui. Akawaambia leo ndawaletea Mungu anayejulikana. Bwana Yesu akusaidie. Mungu ninayemtangaza saizi ni Mungu anayejulikana, hapana Mungu wa kupapasa papasa. Elia akaambia mfalme Ahabu, leo ndawadhihirishia Mungu wa kweli ni nani, Mungu anayeonekana. Akasema sawa, tuko hapa tunakungoya. Jua hawakukuwa na boga, walikuwa na espoir moya. Elia naye mwenye alikuwa angali anabakia turu yake leo, lakini Mungu anasema Elia sasa sai anaanza kazi ya kujulisha watu kama mie ndio Mungu. Bwana Yesu akusaidie. Usikuwe mtu wa kuvunja wengine, lakini ukuwe mtu wa kujulisha watu ukubwa ya Mungu. Unajua tatizo ya makanisa leo, tatizo ya Ukristo ya leo ni Ukristo ya majina, lakini yenye haisemi ukubwa ya Mungu. Lakini Elia alijua ya kwamba ni lazima nitangaze ukubwa wa Mungu. Kitu ambacho kinatukanisha Ukristo ya leo, Bakristo ndio mabaya kuliko mapagani. Mtu mmoja aliniambia juzi, akaniambia hivi, kuliko kutanane na Mkristo muhasira yake, afadhali kutanane na mpagani mwenye hayaokokaka, juu kila mwenye utamdanganya atamsikia. Lakini Mkristo sio namwambia ke nakwambia na Yesu anasema, sio namwambia ke nakwambia na Musa aliandikaka, sio namwambia ke nakwambia na mtume fulani alifanyaka, mpaka unajiona wa bure. Kumbe Wakristo ni wabaya kuliko hata wapagani. Lakini mimi napenda sana Elia, alikuwa Mkristo mwenye alijua Ukristo yake. Elia alipokusanya wale watu, mfalme anasimama huku na maeskoti yake, manabii bali wako ngambo ya hapa, manabii Ashera wako hapa. Elia yepeke hana escort. Iko sawa ile wakati Elisha alikuwa hayaonekana, Elia iko yepeke na mateso yake, mpaka wakati yenye naweza kufika. Usichukie kanisa kama sema kanisa baliniacha. Hapana. Biblia inasema mkitabu cha Mathayo, palikuwa usiku wa Kristo wa kuachwa, wanafunzi wakakimbia, kila mtu akakata yake njia. Kama ukikutanana na ile kipindi ya kuachiwa, gogomea mpaka saa ya Mungu ifike. Si wote tunaweza kukuacha. Usikuwa oh, nasitaingia tena msayuni. Oh, hapa Sayuni ndio alikuacha, sikia Mungu alikuacha. Mungu hakukuacha, sie ndio tulikuacha. Tuko watu sawa wewe, tunaweza choka, tunaweza sikia vya mingi na tunakuacha, lakini usikuwe desi. Jua saa ya Mungu ingaliki. Yesu ile siku aliachwa, kila mwanafunzi akakata rai. Na ukiangalia mzuri, mwanafunzi ndio alimsete akamtoa, lakini Yesu alibakia anasimama, imani yokoayo. Hii wakati Elia alikuwa ameachwa yeye peke binafsi. Banabii wisa senkanti, mfalme hatujui hesabu ya masoda yake, hatujui Israeli palikuwa maelfu makumi ngapi. Elia iko katikati, wewe ndio ulitumaka mvula hainyeshake. Kama pale ndio tuko tunapezea imani, kama ni weye. Unajua Elia alikuwa anaangalia yeye. Unajua Elia alikuwa anatetemeka yeye. Wewe mtu tuma wanaambia kama unajua kama leo fulani atakuonesha unaanza kutetemeka. Sasa mfalme ndo anasimama chichi, asimame mbele yako. Kiasi sema mzuri wewe. Mtu anagonjwa.
Eliya akasimama akasema, mfalme, sai hivi ulishaleta hapa watu yako bote, munisaidie kitu kimoya, munipatie ng'ombe mbili kusudi tutoe sadaka, lakini katika zile sadaka tusitie moto. Tutajua leo Mungu wa kweli ni wa wapi na Mungu wa bongo ni wa wapi. Akaambia, akageukia mkutano wa watu akawaambia, mutasita sita katika mambo mawili mpaka lini? Leo ijulikane wazi kama Mungu ni wa Bali, mwende kwa Bali, na kama Mungu ni wa Eliya, msimame katika msimamo wa Mungu. Mfalme akasema, watu wote wakapiga mikono, oh, pale ndio tulitaka. Bwana Yesu akusaidie. Unajua yenye watu watawaza kama ndio mtihani yako yenye hauwezi kuweza, ndio yenye Mungu atakwambia kama ile ni ya kupitisha mjini kusudi asubuhi iendelee bien. Bwana Yesu akusaidie. Banabii wa Bali kenye kilifanya waitike wakati Eliya alisema ya kwamba tutie sadaka lakini tusitie moto, la, kwa sababu walikuwa wakiita Bali, walikuwa wanaevoke na moto unashuka. Lakini saa ya Mungu mipango ya shetani inapoteaka. Mungu anasimama sababu iko juu ya kila kitu. Unajua sie ndio tunaogopa shetani, lakini ukisoma Biblia mzuri, shetani ndio wa mwisho wa kuogopa. Nikwambie kama Mungu yeye pekee anasema mkemeeni shetani naye atawakimbia, lakini anasema mkimbieni zambi, sababu zambi inaua. Kumbe shetani hana uwezo wa kuua, ni kuintimidate tu, ukimpatia fasi anaingia, lakini ukikemea shetani anakimbia. Lakini kitu kenye utakuwa naogopa maisha yako, uogope zambi, sababu wakati unakaribisha zambi unapatia shetani nafasi. Lakini ukiogopa zambi, ukiambia tu shetani we we, shetani atapiga mbio na anakuachia fasi. Bwana Yesu akusaidie sana. Mimi napenda sana Eliya. Mimi napenda sana na hawa watu wote. Wakati Eliya alisema lete ng'ombe mbili, Eliya alikamata ng'ombe akawaambia, sasa mwendo wa mingi mchagule yenye mnaona ya mafuta yenye inaweza waka na tuyatia moto. Bwana Yesu akusaidie sana. Ukuwe na imani ya kukuokoa. Juu imani ndio inaokoaka mwenye nayo. Imani yangu hauwezi okolewa kwa ajili ya yangu. Hapana, yako ndio itakuokoa wewe pekee. Eliya alikuwa na yake akaamini Mungu na Mungu akamuokoa. Basi banabii wa Bali wakachagula yao ng'ombe ya mzuri yenye walipenda, yenye iko na mafuta, yenye nanona, wakasema hii mpaka leo Eliya. Bakikania mtu, manake Mungu ndio yuko nasema juu ya mtu. Usiwaze, usisikie kasema fulani anakufa, uanze papasa papasa, bali mloga, bali nani alimloga na saa ya Mungu hayaenea? Nani ule mwenye, nani alikudanganya? Oh, bali mpatia sumu ya mbio ya wapi wewe? Sumu ya wapi yenye inaweza kuwa mtu mwenye Mungu ayasema kama pumzika sasa? Hakuna. Kila mtu anakufa kusaa yake na kwa wakati yake. Eliya hangalijitowaka pale kama pangalikuwa vyenye vinaweza uwa mtu na Mungu hayasema akufe. Manabii wa Bali walipotoa yao ng'ombe wakajenga madhabahu, wakatoa sadaka, wakatia pale. Eliya aliwaambia condition, tusitie moto. Wakasema hiyo ni chai ya rangi. Baliamini Bali wao sana, banabii wa Shera baliamini Shera wao sana, bakajua weye vianze vikunze leo uko kumwisho. Basi wakatia sadaka. Kati walitia sadaka wakaita Bali. Unajua saa Mungu yuko anafanya kazi. Baambie tu wanyamanze, Mungu kwanza aliwatumike. Ni saa ya Mungu. Hata bangalibweka. Ndio mimi napenda sana waimbaji wanakuambia hata chura zilalamike elfu mumai. Ng'ombe wewe bakie na kunywa ninaendelesha safari. Haijui vile. Elia akamwambia mnyamanze, saa ya Mungu itaenea. Na saa ya Mungu ikienea, nani mwenye ataizuia? Hakuwaki. Basi wakatoa sadaka. Manabii wa Bali walianza kuomba mwanzo ya saa 3 ya asubuhi, sababu sadaka za asubuhi walizitia kwa madhabahu na saa 3 bakazitelekeza, wakaanza kuomba Bali, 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 Bali. Bali ni sanamu na sanamu haiwezi kujibu. Ndio kwa maana nilikwambia pako imani, pako imani ambayo mtu anaamini pasipo kujua alichokiamini. Hawa bandugu labda hawakukwaka wa mubaya, lakini hawakujuaka vyenye bakwemo. Juu ya nini? Baliuziwa na mtu akababeba, meyepe hajui kwenye iko na hajui kwenye anabeba wenzake. Hawa bandugu wakakuwa na espoir kama labda bali wetu naye kwa isa Anaweza kuonekana, lakini mtu asikutoshake kumsingi. Saa ya Mungu kama iko uingoye itatimia tu. Atonga ligonjwa ye wewe usikate tamaa, ngoya saa ya Mungu itafika. Batu wanaweza kuabandone, ndiyo inawezekana juu ni mtu, juu kazi ya mtu ni kuchoka. Mtu anachoka mwingine. Kama mtu anaweza kuchoka bibi yake, mtu anaweza kuchoka bwana yake, mtu anachoka mtoto, wewe uko nini juu kuchoka? Ni lazima atakuchoka kwa wakati ya kuchoka, lakini ngoja saa ya Mungu itafika. Na saa ya Mungu ikifika hakuna mwenye ataizuia. Eliya, wale wandugu walipotoa sadaka zao, wakaomba Bali, wakaomba Bali, wakaomba Bali mpaka saa ya sadaka za jioni. Sadaka za jioni walizitoa na saa 9. Ndio walikuwa wanaanza kutoa sadaka za jioni, wanazitia kwa madhabahu. Ilipofika saa 8 watu wakasema hapa inaomba nini sasa? Iko sawa, bali anaanza hitaji damu. Inaomba tujikate damu zivuye kusudi bali ashuke hapa. Bali hatashuka wakati Mungu yuko anafanya kazi. Ukishasikia sema oh, mtu alikamatiwa na mapepo maombi, hapana, hakukuwa maombi. Mungu hakuwa maombi na shetani hakuwa bongo yako. Kichwa ya nguruwe na ya mbuzi mchungu moya hautaviona. Hata mwenda wazimu hayapiga vile. Kama ni saa ya Mungu ni ya Mungu, kama ni saa ya shetani ni ya shetani. Lakini Eliya mimi nampenda sana, alikuwa kwa wakati ya saa ya Mungu. Saa ya Mungu ikienea, hata nani asimame hawezi kuizuia. Huyu ndugu Eliya akaanza kuwazihaki na kuwacheka. Mtu mmoja anaanza tembea maelfu, anawaambia ema, wala bali iko voyage, muongeze sauti. Juu walikuwa hawajui vyenye bako wanafanya. Bako katika Mungu asiyejulikana, Mungu ambaye hawajui, bako mdesere, bakaanza lalamika na sauti, oh, bali bali baba bali baba bali. Ni nini? Ni sanamu na haiwezi kusikia sababu haina masikio, lakini si tuko na Mungu mwenye anasikia na anafanyaka kusaa yake. Moto haikushuka, sakende kaenea. Eliya akawaambia sasa, watu msogee na ngambo ya huku na mimi sasa muone, na mimi nitoe zangu sadaka. Bwana Yesu akusaidie. Jivunie vyenye unakuwaka navyo, sijui unakuwaka na nini. Kama unakuwaka na Mungu mwenye anaokoa wako, jivunie hayo. Lakini kama uko na Mungu asiyejulikana, tengeneza, sababu saa ya Mungu hauijui. Mimi napenda sana Eliya, alikuwa na Mungu mwenye anaokoaka. Eliya akaambia ile maelfu, akamwambia msogee ngambo ya pili, saa ya Mungu inaenea. Ile saa mimi naipendaka sana. Eliya akajenga madhabahu, Biblia iko wazi. Alipomaliza kujenga madhabahu, akakata naye ule ng'ombe, akamtia pale, kisha akamwambia lakini mie ndafanya contraire. Unajua watu ya ulimwengu wako na akili sana kuliko sisi watoto ya Mungu. Watu ya dunia wanakuwa na akili sana, lakini mimi napenda Eliya kwa sababu Mungu anatupatia ufunuo zaidi ya watu wa dunia. Mungu akajua hivi, Eliya akiita tu moto ishuke na hakutia mai kwa hii madhabahu, aba wajua watamwambia ulikuwa ulitia likala ya moto chini, na wanamgeukia hapa hapa na wanamunguia hapa hapa. Bwana Yesu akusaidie. Mungu akamupa ufunuo akamwambia baambie balete mai baimwange kwa hii sadaka na kwa hii madhabahu. Eliya akamwambia mwende mlete mai. Bakaleta ngunguru ine wakamwanga, akamwambia mrudie turu ya pili. Bakarudia bakaleta ngunguru ile za mai wakamwanga, akamwambia mrudie turu ya tatu. Wakasema ndo nini? Mbona hii jamaa inataji ona iko na masifa zae? Kama uko na Yesu jua nini usimulingie? Unajua vile vinatuma hauna masifa, hauyajua na bebaka nani. Lakini Biblia iko wazi, Yesu anasema kama mtu akiniamini mimi na Baba na Roho tutafanya makao ndani mwake. Wewe mwenyewe uko unatembea na Mungu, unaweza ogopa nini? Nini utaogopa na uko nabeba Mungu? Eliya akajua mwenye niko naye, acha nimfanyizie masifa di. Kwa anafanya masifa ya Ukristo. Sio unaona wapagani wanavala unaona vala, haujui unakuwa na nani. Lakini Eliya alijua iko na nani. Huyu ndugu akasimama, bakamwanga ngunguru 8, mrudie tena, wakaleta zingine ile wakamwanga, zikaenea ngunguru 12 za mai. Biblia inasema sema madhabahu yote ikayala mai, mifereji ikatiririka pale. Kama wangalisema palikuwa moto, maana yake ilishazimika na mai. Eliya akawaambia, sawa, mniangalie. Watu wote wako wanasema wewe jifanyishe, usijifanyishe leo.
Lakini Mungu yuko anamwambia leo ni lazima nionyeshe jina yangu kama mimi natembeaka na wewe. Eliya akapiga magoti akasema, Baba, hakusemaka vya mingi mingi. Ukisikia mtu yuko vya mingi mingi hajui vyenye iko nasema. Kama mtu anajua vyenye iko anasema, atasema buwili na bunatosha. Hana vya mingi vya kulalamika, hapana. Haiko wa masaa, hapana. Mungu wetu hakuwaki wa saa, hakuwaki wa miaka, hakuwaki wa miezi, ni wa wakati wote tukimuita na anaonekana. Juu tuko naye saa yote. Eliya akasema, Baba, ijulikane leo kama wewe ndio Mungu na Israeli waamini kama uko Mungu wa kweli na Mungu unayeokoa. Moto ukashuka. Rushia Bwana makofi ya furaha hii. Nani atazuia mpango wa Mungu? Nani mwenye iko juu ya kuzuia mpango wa Mungu? Hata kuwaka. Biblia inasema moto ukashuka ukaramba madhabahu. Moto haikujuaka maji, moto haikujuaka makuni, moto haikujuaka majiwe. Wote wakabakia hivi. Saa Mungu atatenda, wote watabakia wako wanaangalia. Eske ndo fulani mwe tunajuaka ule? Ndio huyo. Saa ya Mungu ilitimia juu yake. Saa ya Mungu ikitimia, wote wanageukaka bayuma juu ya kureve. Eske ndo yeye? Ndo yeye. Uko na ngoja ni mwingine, ndo yeye. Saa ya Mungu ilienea. Moto ukashuka. Moto uliposhuka ukaramba madhabahu yote, maji kakauka, majiwe kapasuka na moto, aseme mpaka na mavumbi yote kararuliwa. Eliya akamwambia sasa, haiko tena Eliya ndo aliuliza Mungu ni wa wapi? Israeli yote. Mungu akisema wote watasimama na wanakushangilia. Unajua wale wenye wanajitayarishaka juu ya kukua ndio watajitayarishaka juu ya kukuinua, wakuonesha kwa watu, aseme ndio huyu. Mimi napenda kile kitabu ya Esteri sana. Naamani ndio iko mpango wa kuua Mordekai, lakini mfalme akasema Naamani, wewe ndio utatembeza Mordekai kusudi mji wote ujue ya kwamba Mordekai amepanda ngazi. Bwana Yesu akusaidie. Bale ndio wanatubebaka kusaa ya Mungu ikienea. Uko unajisumbua tu bure. Na maisha yako siombeke sema wanakuchukia kufe. Hapana. Omba Mungu, mwambie Baba unisaidie. Ile saa yako itakapoenea fulani ashuhudie na macho yake. Asikia yake sikia, lakini aone. Aseme saa ya Mungu ilienea. Aba bandugu bale watu wa Israeli wote. Eske mtu mwangi kama watu 850. Bale maelfu wa Israeli wenye balikuyaka. Bakaambia wale manabii ba Bali na Bashera, siku zenye mlishatupoteza ni za mingi. Leo turu yenu inaenea. Bwana Yesu akusaidie sana. Turu ilikuwa ya Eliya, lakini Mungu anageuzaka karte. Kama watu waliibeba hivi, Mungu anaigeuza, anaitia pa nafasi. Mungu anasimama anaonesha mkono wake. Manabii wa Bali wote wakachinjwa na Washera. Eliya akaambia mfalme, urudie sasa, lakini hautafika na hauyaloana, kwa sababu saa ya Mungu inafanya nini? Saa ya Mungu inaenea. Bwana Yesu akusaidie katika kila hatua, ukuwe na imani inayookoa. Mimi napenda sana huyu kijana Daudi. Daudi alikuwa na imani ambayo inaokoa. Daudi katika shida ya wana wa Israeli wanateswa na Goliati, Daudi alijua kitu kimoja, akasema hivi: kama Mungu alinitoa mu mikono ya simba, Mungu akanitoa mu mikono ya dubu, eske atashindwa kunitoa mu mikono ya mtu? Daudi akasema mwenye mimi nakuwaka naye. Sijui unakuwaka na nani? Kukia yako mkanisa dimanche, unamaliza dimanche tatu, haujui unakuwaka na nani. Kama ungejua mwenye unakuwaka naye. Basi kwa kama nikwambia kwa kanisa, wewe peke ungekuwa na haki ya sema. Juu unajua vyenye unabeba. Bwana Yesu akusaidie. Daudi akajua mimi nakuwaka na Mungu na leo ni lazima nikamzihichi. Huyu kijana mimi nampenda sana. Daudi akasimama mbele ya Goliath akamwambia, mie siku yake na mpanga, mie siku yake na mkuki, lakini mimi nakuyaka na jina la Mungu aliye juu. Bwana Yesu akusaidie. Katika hatari zote, usiende na akili, usiende na masomo, usiende na nguvu ya jina. Tate yangu ni fulani, muyomba ni fulani, uende na Yesu. Ndio anapitaka kwenye hapana njia, anatiaka njia watu yake wanavuka. Bwana Yesu akusaidie sana. Najiuliza sasa, Tutapata wapi tena watu wenye imani kama na hawa ambao hawakutishika, hawakuogopa, lakini walikuwa na imani inayookoa. Nikiona hawa vijana watatu, ninaona Meshake, Shadrake na Abednego, babiana wenye imani. Mfalme anasimama, bako kwa watu wa esclave muinchi ya watu balibebewaka, lakini mfalme anasema mfanye hivi, wanamwambia hivyo ni kinyume ya Mungu, hatutafanya. We Mkristo wapi tuko naye sasa hizi siku tena wa kutetea imani? Nani atatetea imani ya Ukristo? Sasa hii mtu akiingia humu anasema mimi nakia tafuta kila mwenye anakuwa kama Mkristo. Pako wataanza katala. Kama mimi naingia tu baba nishabatizwa, si kwa yangu Mkristo, si ya kwa kai, si na si ba pastor. Mtu anaweza jikunguta sema ni sawa wakati wakakutana sema kwa pastor. Nini? Hana imani. Lakini hao vijana wakaambia mfalme, weye mfalme, kama ni mfalme aliwaitaka wakati walimwambia kama wale vijana wewe hawakuabudu, mfalme akawaita kusudi awakonvaincre. Unajua mtumishi yenye vinatusumbua, tuko convaincu na vyenye hatujui. Lakini hao vijana mimi nawapenda sana, hawakuwa convaincu na vyenye hawajui. Bakaambia mfalme, papa, atonga alitubembeleza, tulisikia zile makengele, tulisikia vile vyote, na tunajua kama Biblia ni lazima watu waabudu, lakini siye hatuwezi kuabudu wakati tunapaswa tuabudu Mungu wa kweli. Biblia inaniambia sema mfalme hasira yake ikawaka zaidi mara saba, akasema hawa watu manake baende wakufe. Lakini wale vijana wakasema Mungu akitaka tunaweza, na kama hataki anaweza kutuokoa na hasira zake. Bwana Yesu akusaidie ukuwe na imani yenye inahitaji kuwa na hatua, kwa sababu imani inaokoa mwenye nayo. Aba vijana watatu baligeuzaka ile Babeli yote, batu yote ya Babeli bakageukia Mungu, mpaka mfalme mwenye alitangazaka bauwe ule ule mfalme ndo akatangaza tena, Mungu mwenye ataabudiwa ni Mungu wa Meshaki na Shadraka na Abednego. Bali simama katika imani. Rushia Bwana makofi ya furaha, mwambie Baba uniongezee imani. Mungu akuongezee imani tena. Ukikuwa na imani hautaogopa katika dunia ya hatari ambayo tunaishi ndani. Dunia yenye mtu iko naona mwenzake sawa nyama. Ndio dunia ambayo tunaishi nyakati za mwisho. Watu hakuna mtu atakayetazama mwingine kama ni mtu. Upendo wa watu utapoa, imani za watu zitapotea, lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Mungu akusaidie ukuwe na imani. Aba vijana walitetea Israeli, bakatetea na Mungu wao mpaka mfalme wa Babeli akasema Mungu ambaye tutakayemwabudu ni Mungu wa Eliya. Mimi napenda sana Biblia. Wakati nilisoma kitabu cha Ezekieli, ile Ezekieli 14 mstari wa 14 nikateremka mpaka kwa mstari wa 18, Mungu anashuhudia anasema, nikikuya kuangamiza dunia, lakini nikikutana Noa mtu wa imani. Noa mtu wa imani akikuwa mdunia, ndamtoa kwanza niende nimuweke, baadaye nikuye niangamize dunia. Sababu Noa alikuwa mtu wa haki. Noa aliishi wakati ambao kama na huu ambao tunaishi. Watu hawana upendo, watu hawaheshimiani, watu kila mtu anaona mwenzake sawa ni kitu. Zinaa ikapanda ngazi, lakini Noa alisimama kwa imani. Ukisimama kwa imani, Mungu anajitapiaka mtu wa imani. Biblia inaendelea kusema pale pale, kama Mungu akikuya kuangamiza na mpanga mkali, akikutana Ayubu, mtu wa haki, mtu wa imani, hata huwa Ayubu atamfuchika kwanza, baadaye ndo anaangamiza. Kumbe kama mtu iko na imani, imani yake inamuokoa. Ndio maana Biblia inasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani, lakini akisita sita, roho yangu haina furaha naye. Sasa sijui imani yako inasimamia wapi. Kama ungaliki na imani ya kusita sita, imani ya Ukristo usubuhi saa 8 upagani, imani ya kusema sema isiyo usilolijua ambalo umeliamini, fanya kote mroho yako na baadaye unafanya hatua. Nilikwambia ya kwamba nguvu ya imani ni hatua. Biblia iko wazi, Yesu anaambia wanafunzi, kama mtu akinisikia haya mbele za watu, mbele ya mkutano. Yesu alikuwa anazungulikiwa na maelfu na maelfu. Yesu anawaambia kama mtu akinisikia haya mbele ya Baba, ndamsikia haya Ukiwa na imani ambayo ingali inatingizika, kweli nikwambie kabisa, majaribu inakatishaka tamaa, mtu anakuwa desi, imani inaiangusha. Hauyagonjweshaka uone kisi akili zinarukaka. Unaanza enda huku, ukienda kwa muyomba na kuambia ya nilikuwa na hiyo probleme jana, mtoto wangu na mie hivi nilimtransfere. So napigia huyu labda ndo kwenye ulikuwa na waza, anakuambia oh, ingelikuwa hata jana. Umu mlikuwa sengando na nishaipana kwa avance ya shamba. Mpaka akili zinachanganyikiwa, unaona saa dunia inakuacha, unatamani hata kuenda bomola kwa fulani, imani inacheza. Lakini ukikuwa na imani yenye inasimama, utaambia Mungu mapenzi yako ifanyike juu ya huyu mgonjwa wangu. Labda ulichoka juu ya kitu fulani, fanya hatua, sogea mbele, tukuombee Mungu. Mungu anaweza kukuongeza tena imani, sababu anabakia mwaminifu. Uliza zamiri zako, imani yako inasimamia wapi? Kama ni imani ambayo imekwisha kuchoka, ukachoka na njala na bahati mbaya, ulijua kama ukifika kukanisa pasteri anaweza kusema kitu, lakini sio ulifika pasteri akakwambia mie ndo sina hata mwanzo. Ukaona saa dunia inakupindukia, juu dunia inageukaka. Mpaka sasa mtu anaonake ni shanje, unaanza ona saa haiko tena dunia, imani inavunjika, unaanza kupapasa papasa. Fanya hatua, usogee mbele,